Tumeleleka katika madrasa kama hizi za Ahlul Bait alayhimus salam. Abdallah ibn al-Mubarak aliulizwa siku moja, mata yahsunu lilmar'i an yataallama, au ila mata yahsunu lilmar'i an yataallama, ni mpaka lini kunakuwa kuzuri kwa mtu kujifundisha? Abdallah ibn al-Mubarak alijibu kama hivi anavyosema, madama yakbuhu alaika aljahlu fayahsunu laka taallum, muda wowote unapoona kwamba kuwa hujui ni jambo kwako baya, ni upungufu, kwamba kuna jambo unataka ulijue hulijui, ni upungufu, kipindi hicho sasa ni wajibu juu yako kujifundisha. Na kujifundisha, ndugu zangu Waislamu, ilmu ndiyo silaha madhubuti kuliko silaha ya kututumua misuli. Ilmu ndiyo silaha peke yake unaoweza kuitumia kwa wakati wowote na ikakuletea tija, bali mara nyingine bila hata kutumia gharama kubwa. Ilmu walkasb. Sheikh Salman amezungumzia kuhusu kasb, uchumi. Lazima kuwepo na uchumi, kwa sababu mkiwa na uchumi hamtakuwa madhaifu, hamtavunja shingo kila wakati kwa mtu, ambapo ni maarufu kila mara kama unakwenda kuomba kwa mtu lazima kuna aina fulani ujiteremshe. Hata kama ni shekhe wa mkoa, tabidi kidogo ujiteremshe, alafu upate ngazi ya kuweza kumwambia yule unayemtaka kuondolee matatizo yako. Anaweza akaondoa yote, anaweza akaondoa robo, anaweza asiondoe kwa mujibu wa anavyoona kwa wakati ule. Sasa akiyaondoa yote, hana uwezo wa kuyaondoa yote, na akiyaondoa kidogo atakuachia dhiki yako. Na sisi watu wa tabligh ni lazima tuhakikishe kama alivyosema Sheikh Salman kwamba tuwe na uchumi wetu ambao utatuwezesha kusimama kwenye kuifanya kazi hii. Kazi hii utafikia wakati unahitaji pesa. Kama huna pesa, huna utakalolifanya katika kazi hii. Na msomaji hapa wa ratiba aliishiria kule kwenye maandishi ya kwamba kuna kutahadharishwa fitna. Fitna, alfitnatu naima la'ana Allahu man aiqadhaha. Fitna ni kitu kimelala, kimetulia. Riwaya hii inasema Mwenyezi Mungu amlaani, amtoe katika rehema yake mtu mwenye kuiamsha fitna. Na wapendwa watukufu, fitna ina vyanzo vyake vingi. Miongoni mwa vyanzo vingi vya fitna ni adhannu, kudhania. Na hakuna mtu anayeweza kujizuilia na kudhania, isipokuwa dawa ya dhana, idha dhananta fala tuhaqiq ma lam tushahid bilmuayana. Zikikutokea dhana kwamba hapa hauza tunakula, tunakunywa, umeme unalipwa, maji na gharama zote zinafanyika, viko vitu vimetujia. Je, yule anayepokea kutuletea vitu hivyo anapata vingapi?
Idha dhananta fala tuhaqiq, ukipata dhana usihakikishe mpaka uwe unao shahidi kwamba kilicholetwa hapa kwenye hauza ni kidogo kuliko kilichobaki katika mkono wa Sheikh Abdul Razzaq. Alfitnatu naima, alfitnatu naima, la'ana Allahu man ayqadhaha. Dhana, inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a. Ukiwa unadhania dhania hakuna kitu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema vitu hivi vitatu: adhan walhasad watiyara. Kila mmoja huwa anavyo hivi, lakini dawa yake ni hii aliyoisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikikutokea dhana fala tuhaqiq, ikikutokea ndani yako una hasadi, unamchukia mtu, fala tabghi. Unamchukia kwa nini? Uliwahi kugombana naye? Hapana. Uliwahi kufanya naye biashara akakurusha? Hapana. Kwa nini unamchukia? Unasema tu roho yangu haipendi mwenyewe tu basi. Fala tabghi, idha hasadta fala tabghi, wa idha tatayarta famdi. Atiyara ni kuitakidi ukorofi au nuksi kwa kukutana na baadhi ya mambo, na pigia mfano kwa kwetu, lakini sio kwamba mambo hayo tena yapo, ni kwa uchache. Kwetu watu wakiwa wametoka kwenda kuwinda na manyavu yao na kutafuta kitoweo huko porini, wakimuona mwanamke mmoja wanasema, jamani, safari hii tusiende. Kwa nini? Kwa sababu tumemuona mwanamke mmoja. Hiyo ni tiara. Lakini asli ya tiara ni wao Waarabu wakati ule wakiwa wanasafiri na mbele kumetokea kuna kundi la ndege, wanalipurusha, wanalipigia jiwe, alafu wanaangalia linakwenda wapi. Kokote linakokwenda linapata tafsiri. Kama ni kulia wanasema hii safari hii ni nzuri. Kama ni kushoto wanasema jamani, safari hii hatuwezi kupata mafanikio. Tiara ina mafungu mengi. Mwingine ni akiwa anakwenda mahala anajikungua mguu wa kushoto. Jamani, tunakwenda huku lakini mimi nimejikungua mguu wa kushoto. Sasa kujikungua kuna nini? Mwingine tiara ni bundi. Bundi limelia usiku mzima hapo kwenye paa lake au kwenye mti. Haya, kumekucha, alikuwa na safari, jamani mimi siendi. Kwa nini? Bundi limelia. Ala, sasa likiwa limelia, kwanza limejua kama unasafiri wewe. Fa idha tatayarta famdi, ukipata tiara we nenda tusafiri. Sasa hasad, dhan ni tiara, hivi vyote havina madhara kwa mtu yoyote. Usiviweke katika misingi ya maisha yako, utaweza kuidhuru maisha yako na watu wengine. Ndugu zangu Waislamu, mimi nafurahi sana nikiona kitu cha sampuli namna hii, kitu kinachozungumzia ilmu, kwa sababu tu ndicho kitakachotuwezesha kupambana na dhaghat na uadui wa dhahiri na wa ndani. Hatuwezi kuujua kama hatuna ilmu. Kwa hivyo mimi nisizungumze maneno mengi, kwa sababu yamepangwa maneno mengi hapa yanayohitaji muda wa kutosha na kuzitumia fikira zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azifungue nyoyo zetu, afungue fikira zetu, aziweke hapa akili zetu, ili tukitoka hapa tutoke na azimio na haya tuliyoyazungumza yaliyo ya changamoto tuweze kuzitatua insha Allahu Ta'ala. Kwa haya machache na muda ambao hauniruhusu kuweza kuendelea nanyi hapa, ninaomba Mwenyezi Mungu iwe ufunguzi huu uwe wa kheri, na kuanzia sasa hivi inshallah natangaza kwamba kikao kimefunguliwa rasmi insha Allah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.